Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana mtazamaji wa Mkemia TV, kama nilivyokuahidi kwamba nitakupeleka nyumbani ambako anaishi Daniel, sehemu ambayo ndio makazi yake ambako anaishi kama ambavyo nimekuahidi, na Daniel mwenyewe ametuahidi kwamba atatuleta nyumbani. So ametuleta nyumbani kuja kutuelekeza. Unaweza ukatazama mazingira ambayo Daniel anaishi maeneo haya ya Coco Beach. Unaweza kuangalia huku kuna ni sehemu ambayo makopo yanaokotwa na kuja kuhifadhiwa, naamini pia huwa yanaondoka, watu wanakuja kuyachukua na kuwapeleka sehemu husika. So haya ndo mazingira ambayo anaishi Daniel, na wapo baadhi ya watu wengine ambao wanaishi naye Daniel maeneo haya. Yeye mwenyewe amezungumza pia nyuma kuna interview. Kama bado hujatazama interview, ingia Mkemia TV itazame, then tuendelee. Na Daniel mwenyewe yupo nyumbani kabisa bwana, ghetto. Bwana, kama ulivyotuahidi kwamba utatuleta nyumbani, umetuleta nyumbani. Tunaona mazingira Daniel, mazingira ambayo yanaonekana hapa. Sehemu gani wewe unalala sasa?
Yaani umeona hapa hivi kama unavyoona hayo maboksi hapa hivi, unaweza ukalala hapa.
Okay. Okay.
Umeona haya mananili hayo?
Hayo hapo hayo.
Hayo japokuwa unaweza ukasema bora machafu au vipi nini nini, hayo mtu analala. Yaani sasa hivi hayana thamani, ile ikishafika usiku yanakuwa yana thamani.
Ya samani. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, ila hapa
Mm.
hili ndio eneo ambalo kama mvua ikinyesha, hapa ndo naweza nikalala, hapo tutalala watu watatu.
Okay.
Ila hiyo eneo ambalo tunalala watatu
Mm. Okay. Okay. Hili ni eneo ambalo mnalala watu watatu.
ili tunaweza kulala watu watatu mvua ikinyesha, au hata watu watano, kwa sababu hadi huku kote huku watu wanalala, kwa sababu hapo si unaona mvua haiwezi ikanyesha.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kidesign kama hivyo.
Mm.
Lakini kuachana na hivyo,
Okay.
hili ndio jiko letu
Hapa ndo jikoni hapa.
hapa, ndo jikoni, hapa ndo tunapopikia na ndo tunapolia.
Okay. Mm.
Kama unavyoona ndio
Vyombo ulivyokuwa navyo ni hivi tu.
hivi, yani kama unavyoviona hivi ndio vyombo vyetu, na pia hilo ndio jiko letu.
Mm. Okay.
Ndio kwa mfano labda vitu unaona design kama hivi, unaona.
Okay.
Kwa hivi vitu ni vya kuokota, unaweza kusema labda hata wewe hivi unadhani unaenda kununua unalijua linapikwaje, ila sema unakuta mahali unaviokota na kuja unapika.
Okay. Okay. Okay.
Pia hili ndio eneo la kuhifadhi nguo zangu kama unavyoona, hizi ndio nguo zangu, na pia huku ndo napohifadhi vitu vyangu na kila kitu.
Okay. Hapa ndo ambapo unahifadhi vitu vyako. Yaani ni kama kabati sasa.
Hili sasa ndo kabati sasa, ndio.
Okay. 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 Sasa Daniel, kwa hali ya muonekano wako, swala la wadudu, mbu na nini, huwa mnajifunika na nini?
Huku kwa shuka langu mimi ni hili hapa, unavyoviona, hili ndo shuka langu. Usiku wewe unaona pazia, ila ili ikifika usiku
Ili kwa mtazamo wa kawaida ili ni pazia ambalo unaweza kulitazama, ila kwa Daniel yeye ni shuka na lina thamani kubwa.
lina thamani, yani kwamba nitalizarau labda hiyo ni mchana, ila ikishafika usiku lazima ulitafute, na ukilikosa unalia kweli, mpaka watakurudishia.
Mm.
Ndio.
Na kuhusu swala la kupika huwa mnawekeana zamu ama inakuwaje?
Yani kwamba pale ukiamua kupika, pika basi chakula kiwe kizuri.
Nzuri. Okay.
Kwa sababu ukisema labda kwa zamu, mwingine itakuwa ni zamu yake afu amechoka, kwa hiyo atapika samadi tu zamu yake ipite.
Mm.
Ila sisi japokuwa ni vyakula vya kuungaunga, ila tukipike kipo na ubora.
Mm. Okay. Sometimes huwa unajishughulisha na kitu gani maeneo haya ya baharini?
Hapa hivi labda kuna kukodisha maboya au kukodisha nguo, ndio vitu kama hivi hapa hivi.
Mm. Mm. Ndio. Kwa mara ya kwanza unakuja hapa kazi yako ilikuwa nini?
Hapa kwa hapa au kwa Coco Beach, kazi yangu ilikuwa ni kudeki choo.
Mm. Kwa Coco Beach yani. Kudeki vyoo.
Ndio ndio
Okay. Na kwa siku ulikuwa unaweza kuingiza shilingi ngapi?
8,000.
8,000.
Ndio.
Kwa sasa hivi kwa siku unaweza kuingiza shilingi ngapi? Ama sio kila siku mtu atakuja kukodisha boya ama kuchukua nguo.
Hapana, kwa sasa hivi nachukulia wakati mgumu kidogo, kwa sababu
Okay.
kila mtu yule unaofuata mteja karibu anakimbia.
Okay.
Si unaona jinsi unavyojivaa ile karibu anakimbia, anakuchukulia.
Mwamba vipi tena?
Sasa unajua na katika zile rekodi za Coco Beach za enzi hizo kwamba Coco Beach kuna wezi, kuna nini, sasa ile afu ndo karibu. Nakumbuka kuna mzee mmoja alikuwa na mke na mtoto wake, alishawahi kunikimbia.
Inakuwa mtihani kidogo. So watu sasa hivi inabidi wakuzoee sasa.
Inabidi wanizoee kwanza, ndio.
Okay, sawa. Mimi nahisi tutakuwa tumemaliza.
Ndio.
Na kwa mazingira haya basi, kwa kile ambacho tumewaambia Watanzania kuhusiana na Daniel, maisha ambayo anaishi na sehemu ambayo anaishi si sehemu nzuri sana. Hichi ambacho hili ni box, lakini ni kitanda cha mtu anaweza kulalia. Kama unavyoona hapa, unaweza kuona hili ni godoro, unaweza kulichukulia ni labda uchafu, lakini kwa haya hapa maeneo ya Coco Beach, maeneo ambayo anaishi Daniel, hichi ni kitanda na ni godoro zuri na watu huwa wanalalia maeneo haya. Wewe ambaye unaitazama Mkemia TV, naamini utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Daniel anatamani kutoka katika maeneo haya, lakini anatokaje? Ni wewe Mtanzania kumsupport na kumfanya aweze, ama tuweze kumshika mkono kumsupport ili aweze kutoka kwenye mazingira haya ambayo anaishi. Mimi ni K Mziwanda na hii ni Mkemia TV. Kameramani wangu unaweza ukaendelea kuzoom mazingira, watu wanafua nguo huku, wanabadilisha mazingira, wanaanika yani simple, na watu wanaendelea kuishi kama ilivyokuwa kawaida. Mimi nimesimama hapo, kiona napiga piga miguu chini, ni mbu. Yani mbu maeneo haya ni wengi na wanang'ata kweli kweli, na Daniel ananiambia bwana, mbu sasa hivi ni washikaji zao, wanaishi safi. Kwa hiyo tunaweza tukatazama na tukaona ni kwa namna gani ndugu yetu anaishi kwenye mazingira magumu, na ni ndugu yetu ambaye amepitia pia matatizo makubwa na changamoto yake ya ngozi ambayo hapo nayo. Mimi ni Mziwanda na hii ni Mkemia TV. Subscribe channel yetu, share, like then comment.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.
Yes, bana mtazamaji wa Mkemia TV, kama nilivyokuahidi kwamba nitakupeleka nyumbani ambako anaishi Daniel, sehemu ambayo ndio makazi yake ambako anaishi, kama ambavyo nimekuahidi, na Daniel mwenyewe ametuahidi kwamba atatuleta nyumbani. So ametuleta nyumbani kuja kutuelekeza. Unaweza ukatazama mazingira ambayo Daniel anaishi maeneo haya ya Coco Beach. Unaweza kuangalia huku kuna ni sehemu ambayo makopo yanaokotwa na kuja kuhifadhiwa, naamini pia huwa yanaondoka, watu wanakuja kuyachukua na kuwapeleka sehemu husika. So haya ndo mazingira ambayo anaishi Daniel, na wapo baadhi ya watu wengine ambao wanaishi naye Daniel maeneo haya. Yeye mwenyewe amezungumza pia nyuma kwenye interview. Kama bado hujatazama interview, ingia Mkemia TV itazame, then tuendelee. Na Daniel mwenyewe yupo nyumbani kabisa bwana, ghetto. Bwana, kama ulivyotuahidi kwamba utatuleta nyumbani, umetuleta nyumbani. Tunaona mazingira Daniel, mazingira ambayo yanaonekana hapa. Sehemu gani wewe unalala sasa?
Yaani umeona hapa hivi kama unavyoona hayo maboksi hapa hivi, unaweza ukalala hapa.
Okay. Okay.
Umeona haya mananili hayo.
Hayo hapo hayo.
Hayo japokuwa unaweza ukasema bora machafu au vipi nini nini, hayo mtu analala. Yaani sasa hivi hayana thamani, ile ikishafika usiku yanakuwa yana thamani.
Ya samani. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, ila hapa
Mm.
hili ndio eneo ambalo kama mvua ikinyesha, hapa ndo naweza nikalala, hapo tutalala watu watatu.
Okay.
Ila hiyo eneo ambalo tunalala watatu
Mm. Okay. Okay. Hili ni eneo ambalo mnalala watu watatu.
ili tunaweza kulala watu watatu mvua ikinyesha, au hata watu watano, kwa sababu hadi huko kote huko watu wanalala, kwa sababu hapo si umeona mvua haiwezi ikanyesha.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kidesign kama hivyo.
Mm.
Lakini kuachana na hivyo,
Okay.
hili ndio jiko letu.
Hapa ndo jikoni hapa.
Hapa ndo jikoni, hapa ndo tunapopikia na ndo tunapolia.
Okay. Mm.
Kama unavyoona
Vyombo ulivyokuwa navyo ni hivi tu.
ndio hivi, yani kama unavyoviona hivi ndio vyombo vyetu, na pia hilo ndio jiko letu.
Mm. Okay.
Ndio kwa mfano labda vitu unaona design kama hivi, unaona.
Okay.
Kwa hivi vitu ni vya kuokota, unaweza ukasema labda hata wewe hili unadhani unaenda kununua unalijua linapikwaje, ila sema unakuta mahali unaviokota nakuja unapika.
Okay.
Pia hili lenyewe la kuhifadhi